Lakini kwa sasa tuelekee kaunti ya Lamu ambapo usafiri wa usiku bado ni changamoto kubwa katika barabara kuu ya Lamu, Witu na Garsen katika kaunti hiyo ya Lamu. Wenyeji hawaruhusiwi kusafiri usiku kupitia barabara hiyo kutokana na changamoto za usalama ambazo zimeshuhudiwa kwa muda mrefu. Rahma Rashid anatuarifu kuhusu jinsi ukosefu wa usalama umeathiri uchukuzi.
Usafiri wa usiku katika barabara kuu ya Lamu Witu na Garsen kaunti ya Lamu umekuwa marufuku tangu Juni 2014 baada ya mashambulizi ya kigaidi kushuhudiwa Lamu. Hali hii wenyeji wameitaja kuendelea kulemaza uchumi eneo hili ikiwemo uwekezaji, utalii, uchukuzi.
Hakuna mahala ulimwenguni uchumi utapanda ikiwa watu watatembea mchana tu peke yake bila usiku. Tuamini kwa kiasi kikubwa sana katika Kenya nzima, mahala ambapo magari hayafai kutembea usiku ni kaunti ya Lamu peke yake. Kwa muda miaka 800 ametufanyia hizo vikwazo, hawajatupa majibu kamili kwa sababu gani walifanya na kwa sababu gani wataendelea ama watakoma lini.
Licha ya serikali ya kitaifa kuwekeza bilioni 10.1 ya ushuru wa Mkenya katika kujenga barabara hiyo iliyokamilika kuwekwa lami 2020, lakini wakazi wa Lamu hadi sasa bado hawajachangia mapato mazuri katika kurejesha fedha hizo kutokana na masaa machache waliowekewa magari ya abiria, malori ya mizigo kuhudumu katika barabara hiyo.
Barabara yenyewe imetugharimu hela nyingi, na mpaka sasa ukiona barabara yenyewe hakuna kazi, kazi zake ni kidogo sana, ambazo kazi zimefungwa na zimenyima zile kazi, kwa sababu ikiwa barabara zitakuwa zifanyi kazi usiku, basi sisi tutakuwa hatuna uchumi mzuri.
Ikiwa serikali imeelekeza katika LAPSSET almost 60 billion, kwa hivyo ingekuwa jambo la busara iweze kutembea usiku, kwa sababu wale investor hawawezi kuleta meli hapa Lamu kwa sababu ikiwa kuna hizi sheria za zitisho tisho. Kwa hivyo kuondosha hizi vitisho na kuondosha kwamba hakuna vikwazo, basi mimi naamini hata hawa waelekezaji ama investor watakuwa wakija Lamu kwa wingi.
Wakazi wamesema endapo usafiri katika barabara hiyo ungefanyika mchana usiku, usalama ungeimarika, ikizingatiwa kwa sasa barabara hiyo inapowadia usiku husalia kimya hadi asubuhi kabla kutumika tena.
Barabara zikifunguliwa, moja advantage yake mbali na biashara ni 24/7 usalama wa barabarani, kwa sababu kila baada ya muda fulani gari inapita, kila baada ya muda fulani Honda inapita, kila baada ya muda fulani trailer, lori zinapita. Kwa hivyo kila ile transport movement zikiwa nyingi katika ile barabara, usalama unazidi, kwa sababu yule haramia ama mtu mbaya hapati nafasi.
Kuendelea kuwepo kwa marufuku katika barabara kuu ya Lamu Witu na Garsen imetajwa kutia hofu wawekezaji, wenyeji wakishinikiza serikali kuifungua barabara hii. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.